Safi kabisa. Mambo vipi mtazamaji wangu? Natumai kwamba weekend yako imeanza kwa njia iliyo shwari kabisa. Sitachoka kuweza kukuambia happy new month of September. Mtazamaji, mahakama ya juu imeweza kuwafuta kazi na kuweza kuwaachisha kazi wawakilishi wadi 11 ambao walikuwa nominated kutoka chama cha UDA ama ukipenda UDA chake Rais William Samoei Ruto. Mahakama imeweza kutoa sababu ambayo imeweza kufanya wao kuweza kufutilia mbali majina 11 ambayo yalikuwa yamewasilishwa kwamba MCAs hao 11 waweze kuwa nominated. Ndio maana niko hapa niweze kukuelezea kila kitu. Je, mahakama sasa hivi zimeanza kupata uhuru wao wa kuweza kuamua ama kuweza kutoa maamuzi ambayo ni bora? Hayo tunataka kuweza kuyajadili hapa. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Kila ambacho nakuomba tafadhali, kama wewe ni mgeni kwenye kituo hichi nambari moko hapa nchini cha Kenyan Media, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, usisite kuweza kuturn on notification bell. Upande wa kushoto kuna penye wameweza kukuambia kwamba like, tafadhali na kuomba uweze kutekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kupata ujumbe kwamba MCAs 11 wameweza kuachishwa kazi kutoka kaunti ya Cartels, tafadhali share kuelekea kwa watu wengi zaidi. Nadhani kwamba unaelewa kwamba mtazamaji wangu, siku za hivi karibuni kaunti ya Uasin Gishu imeweza kufahamika kama home of cartels, yaani mahala ambapo wale watu ambao wanawalaghai wa Kenya pesa wanapatikana. Mfano Jackson Mandago akaweza kuwaadaa wazazi kwamba anataka kuwachukulia watoto upande wa Australia, aweze kuwachukulia upande wa Finland, Canada waweze kusoma, lakini pesa akaweza kufyonza. Kuna mwanadada fulani ambaye anafahamika sijui ni Chepchirchir, na yeye akaweza kuwaadaa vijana kutoka upande wa Uasin Gishu kwamba waweze kutoa pesa, waweze kufanya nini, waweze kupewa kazi upande wa Katari kipindi cha World Cup, pesa hizo akaweza kufyonza. Sasa habari ambazo zimeweza kutoka kaunti ya Cartels, nikimaanisha Uasin Gishu, MCAs 11 wameweza kuachishwa kazi rasmi na ni pigo kwake Rais William Samoei Ruto. 11 members of Uasin Gishu County Assembly have lost their seats following a HIGH COURT verdict that upheld the revocation of their nomination as ruled by Magistrates Court. Mahakama ya juu, wacha nisungumze kwa lugha nyepesi. Mahakama ya juu imeweza kuachisha kazi wawakilishi wadi 11 baada ya kusemekana kwamba waliweza kuteuliwa kwa njia ya upendeleo. Yaani mpaka nyumbani kwa William Samoei Ruto panafanyika upendeleo. A High Court Judge, Justice Stephen Riech, on Friday agreed with the ruling that UDA did not follow the law when nominating the 11 MCAs. Wanasema kwamba licha kwamba ni nyumbani pake William Samoei Ruto, kipindi cha uteuzi hawa nominated MCAs ama ukipenda wawakilishi ambao ni wateule, sheria haikuweza kufuatwa. Unajua kuna ile sheria ambayo inasema kwamba lazima pawepo na two-third gender, lazima watu wote waweze kuteuliwa pasije pakawa kwamba ni upendeleo. Umeweza kuona inaonekana kwamba hayo mambo hayakuweza kufuatwa kipindi cha uteuzi. Inaonekana kwamba watu ambao walikuwa wamechaguliwa ni makatels, wale watu wa karibu naye William Samoei Ruto, kwa sababu kule ni nyumbani kwake. Lakini hilo haliwezi likazungumziwa. Wacha na mwamba afanya kosa kidogo hapa nchini, utasikia akiwekwa kwa kila redio, kwa sababu hawaendani na huyu mnafahamika kama nani, huyu mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Uasin Gishu, Gladys Boss Shollei. In a ruling that was rendered on March date 15th, Chief Magistrate Mikoya noted that the nominations were invalid because the ruling party and the Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC relied on a list that had been declared null and void by the political parties tribunal.
Ndio maana nakwambia kwamba IEBC iliweza kutekwa nyara kitambo. Hata wakijaribu kukataa kwamba oh, hata uchaguzi ambao uliweza kufanyika ulikuwa wa haki na huru, wapi? Kama unasikia mtazamaji wangu, kuna orodha fulani ya majina ambayo ilikuwa imetolewa hapo awali baada ya uchaguzi kuweza kukamilika. Orodha hiyo ikaweza kukataliwa na koti ambayo inafahamika kama ama mahakama ambayo inafahamika kama Political Parties Tribunal. Umeweza kuona mtazamaji wangu, wakaweza kusema hiyo orodha si nzuri, wakaenda wakafanya fanya hivyo, wakapitisha orodha, wakaweza kuwa nominate au MCAs. Umeweza kusikiza mtazamaji wangu. Kwa hivyo UDA pamoja na IEBC waliweza kukiuka amri za mahakama ya vyama hapa nchini. As a result, the magistrate ordered the party to degazette the list which was published on September 9th, 2022. He argued that an original list drafted on July 27th was legally and questioned why it was not approved. Umeweza kuona, yani kipindi ambapo kabla hatujaweza kufanya uchaguzi kuna nomination fulani ambayo iliweza kufanyika, wakaweza kusema kwamba hawa tumeweza kuwateua watakuwa nominated MCAs. Lakini baada ya uchaguzi kuweza kukamilika, ile list ambayo iliweza kuundwa mnamo Julai tarehe 27 ikaweza kuwa cancelled, wakaweza kuchukua watu ambao ni tofauti. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So mahakama imeweza kuamuru kwamba chama cha UDA chake Rais William Samoei Ruto kiweze kufanya nini? Kiweze kuchapisha majina ya wale ambao wameweza kuachishwa kazi na kuweza kusemekana kwamba ama waweze kutangaza kwamba wameweza kuwafuta kazi rasmi. A declaration is hereby issued that the party list for UDA Uasin Gishu member of County Assembly, gender top up and marginalized categories published by the IEBC Vide Gazette number blah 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 on dated September 9th, 2022 is unlawful, null and void, the court ordered. Waliweza kusema kwamba ile list ambayo iliweza kutolewa is null and void, iweze kutupiliwa mbali kabisa. The petitioner in conjunction with the political parties tribunal opposed the nomination of the 11, stating that it excluded people living with disabilities. Yaani sasa mtazamaji wangu, mpaka watu ambao ni walemavu, mbona wao hawakuweza kuhusishwa? Ama wao hawana mchango kwenye chama? Ama wao hawana mchango hapa nchini Kenya? Ndio mahakama inauliza kwamba kwani hao watu ambao wako na ulemavu kumaanisha kwamba hawana mchango wao kwenye chama, mbona hawakuweza kuteuliwa? Mimi nilikuwa nadhani kwamba wanalialia wao cartels wanaishi mahali kwingine, kumbe wanaishi mpaka nyumbani kwake William Samoei Ruto. Mara tukaanzia cartel wa elimu, cartel wa kazi, mpaka cartel mtazamaji wangu wa kuweza kuajiriwa kuelekea upande wa kuwa MCA. Huh? Chief Magistrate Mikoya noted that the justice needed to be served since UDA submitted an invalid list that was published on IEBC's website on July 27th, 2022, days before election. Wakaweza wakaenda wakadanganya walemavu wakaweza kujiandikisha Julai tarehe 27. Hiyo list ikaweza kupitishwa ikafikishwa kwa IEBC portal. Lakini baada ya uchaguzi sasa Bwana Ruto akaweza kuona kwamba hawa watu ambao ni walemavu hawana mchango kwenye serikali yake, wakaweza kuondolewa. Is that fair? Tusemezane tu hapa hivi, hakuna haja ya kusema eti kwamba sasa ni mirengo Kenya Kwanza na Azimio. Hapana, tunasemezana tu kweli hapa. Unaona kwamba justice kweli ilikuwa served. The court also observed that another list was published on August 24th, 2022. However, the names of those who were on the first list had gone missing. Yani walianza mchakato wa kuweza kubadilisha makaratasi hapa na pale. At the same hearing before Chief Magistrate Mikoya, complainants claimed that IEBC ignored their concerns and duly relied on the list the political parties tribunal has since questioned. Yani, wache niulize mtazamaji wangu, tusiende mambo mengi kwa sababu yote tushakula. Wacha niulize tu hivi, kwa sababu mambo mengi kwenda chini yanaenda kueleza kwamba watu ambao wanaishi na ulemavu two third gender haikuweza kufuatwa. Wanamaanisha nini two third gender? Watu wengi ambao waliweza kuteuliwa ni akina kaka ama wazee, akina mama hawakuweza kuchaguliwa kwa hao MCAs 11 ambao waliweza kutumwa nyumbani. Sasa mtazamaji wangu ndio unauliza, kumaanisha kwa hili taifa letu la Kenya watu ambao wanaishi na ulemavu, akina mama hawana mchango. Watu ambao wanaishi na ulemavu pamoja na akina mama hawana mchango kwenye serikali ya Bwana Ruto, kwa sababu kwa hiyo orodha ambayo imeweza kutupiliwa mbali, ambao waliweza kuteuliwa ni akina kaka, ama ukipenda wazee wengi, akina mama wakaweza kupuuzwa. Aya, tuachane na hiyo orodha ya akina kaka ama akina baba. Watu ambao waliweza kuteuliwa wingi wao hawana ulemavu, alafu wale ambao wako na ulemavu wakaweza kutupwa nje. Kumbuka kwamba hapo awali orodha ambayo ilikuwa ni safi, ambayo ilikuwa inajumlisha watu wote, ilikuwa imeundwa, watu ambao walikuwa disabilities wako ndani. Lakini baada ya uchaguzi kuweza kukamilika, baada ya Bwana Ruto kuweza kupita kuingia Ikulu, watu ambao si walemavu wakaweza kutafutwa. Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu, wewe unaona kwamba haki kweli hapa nchini Kenya itaweza kupatikana kipindi ambapo akina mama wananyang'anywa haki yao ya kuweza kuteuliwa, kipindi ambapo akina walemavu nao wananyang'anywa haki yao ya kuweza kuteuliwa kuelekea kwa serikali ya Bwana Ruto? Je, mtazamaji wangu, nakuuliza hivi, wewe unaona kwamba mahakama sasa penye ambapo imeweza kufika, imeweza kupata uhuru wake wa kuweza kujisimamia na kuweza kutoa maamuzi ambayo ni bora? Kwa sababu kutoka hapo nyuma mahakama zilikuwa zimetekwa nyara na Bwana Ruto, kwa sababu kesi yoyote ambayo inapingana na Bwana Ruto ilikuwa inafikishwa mahakamani, Ruto anapewa ushindi na yule ambaye alikuwa amefikisha kesi anasava. Lakini sasa hivi tunaona kwamba mahakama ya HIGH COURT, aswa mahakama ya HIGH COURT imeanza kurudilia ule uhuru wake, na ndio hayo ni maoni yangu, lakini kulingana nawe unaona kwamba mahakama sasa hivi imeanza kurudia uhuru wake wa kuweza kujisimamia na kuweza kutoa uamuzi wake? Sema nasi. Narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usicheze mbali.